Bitcoin na cryptocurrency ni salama kwa Watanzania. Bitcoin na cryptocurrency zimekuwa na sifa ya kufanya watu kutajirika haraka, lakini pia kuwafanya wengine kupoteza pesa zao zote. Je, ni salama kwa Watanzania kufanya biashara ya crypto? Cryptocurrency inaweza kuwa fursa kama utatumia busara, lakini pia inaweza kuharibu maisha yako kwa sekunde ikiwa utachokoza. Jifunze, chunguza, na weka pesa tu unayeweza kupoteza bila kuumizwa. Leo, tutachambua faida, hatari na jinsi ya kuepuka udanganyifu. Kwanza, cryptocurrency ni pesa za kidijitali zinazotumia teknolojia ya blockchain kuhakikisha usalama. Bitcoin ni aina moja ya cryptocurrency, lakini kuna nyingine kama Ethereum, Litecoin na kadhalika. Tofauti na pesa za kawaida, hazina mwenye banki au serikali, na thamani yake inaweza kubadilika kwa kasi. Kwa nini watu wanapenda cryptocurrency? Miamala ya haraka na ya kimataifa. Unaweza kutuma pesa popote bila mizigo ya banki. Bei ya chini ya malipo. Gharama ni ndogo kuliko njia za kawaida. Uwezo wa kufanya biashara. Watu wanapata faida kwa kununua na kuuza cryptocurrency. Lakini kuna hatari pia, mabadiliko ya bei. Thamani ya Bitcoin inaweza kupanda au kushuka kwa sekunde. Uwezekano wa udanganyifu, makampuni ya pyramid, scams na wallet za kujificha zinaweza kudanganya wateja. Hakuna ulinzi wa serikali, kama ukipoteza pesa, hakuna banki kuikukinza. Tanzania bado haijatoa mwongozo kamili kuhusu cryptocurrency. Benki Kuu ya Tanzania imekuwa ikiwaonya watu juu ya hatari, lakini haijakataza kabisa. Kwa hivyo, ni halali kununua na kuuza Bitcoin, lakini kwa makini. Kama unataka kujaribu cryptocurrency, fuata ushauri huu. Jifunze kwanza, fahamu vizuri kabla ya kuwekeza. Tumia mifumo salama kama Binance, Paxful au Local Bitcoins. Weka kikomo. Wekeza pesa tu unazoweza kupoteza. Epuka miamala ya kushtakiwa, hakikisha unafanya biashara na watu wa kuaminika. Kwa ufupi, cryptocurrency ina fursa kubwa, lakini pia ina hatari. Kwa Watanzania, ni salama ikiwa unajua unachokifanya. Jifunze, chunguza, na uwekeze kwa busara. Je, umewahi kutumia Bitcoin? Andika maoni yako chini. Kumbuka hili kuwa Tanzania bado haijatoa mwongozo kamili kuhusu cryptocurrency. Benki Kuu ya Tanzania imekuwa ikiwaonya watu juu ya hatari, lakini haijakataza kabisa. Kwa hivyo, ni halali kununua na kuuza Bitcoin, lakini kwa makini. Kama video hii imekusaidia, share na subscribe kwa zaidi ya mada kama hii.